Abelikanisa Pentecost, Catholic, Waislamu, betsere khurirakho. Pentecost, Bwana Yesu asifiwe. Muko wazima? Catholic lano tsisala tsinjanga nyinjakho, lakini Yesu shini mulala. Shikari kario. Mimi kwa hii boma, mimi ni mtoto hapa. Hata Mr. Iwaya unajua nakuheshimu kama baba wa siasa mkubwa sana. Hapa kwa boma, mjomba yangu ameoa hapa. Kwa hii boma tumegawana nao shamba hapo chini. Watu wengi wanafikiria mimi ni Mjaluo. Mimi si Mjaluo, mimi ni Muluya. Sindu munyale wa Ndombi, khurula Nambacha, khwakula khulwanda kukaefu. Papa nauya, nakula na mulungwana. Abamisono luya lutiti lakini olunabe. Sokhwipata no ukamu shina shina. Shikhola makhuwa kano. Tuko hapa kwa maombolezi ya Nicola ambaye alikuwa pia rafiki yangu sana. Angekutana na mimi akose kunisalimia. Tulikuwa tunasalimiana sana. Na mimi nimeingia hapa nikapata mama akiongea, akisema ya kwamba yeye abatemakho balala lulufu. Mama rekha khukatia bandu bikanisa. Were oshiri mukhana ng'ala. Shiwitsa khukonanga nende bandu bikanisa bano ta. Okhuboya shitambaya shishilachira mumalesere kakhaye khuchenda tawe. Lazima damu itatembea. Na wewe usifurahishe hawa watu kwa sababu wamefunga vitambaa. Ya mwili pea mwili, ya Kaisari pea Kaisari. Abamukula muliano mularia tawe. Mama unarire sa pastor waye. Lakini witsa kando atsa khufuchirira makhuwa kao. Wewe kuja tu tupa mistari, Nicola ameenda, tulee hao watoto. Kwa sababu wanasiasa ni kama shetani. Nikiongea hapa, ninaweza toa ahadi nisifanye. Lakini shemeji atakuja na ahadi na atafanya. Atakuja na nyama kwota, watoto wakule. Atakuja na mahindi, watoto wakule. Atakuja na 50, watoto wakule. Sisi wanasiasa pengine utatuona leo peke yake, alafu tunaenda shughuli zingine. So, mama ushiri mukhana, mwana inyanya, mwana libere, mwana tomato. Koralale bamulamio, khandi Nicola niyarekhakho bashirimo, khandi orusie. Olaria ta, bera findu fino firuo, nokhukabananga nikhutsia. Murio muno khumburakho bandu bikanisa, pastor nemba nengosere mbere. Sinomanomanga endio. Nikirudi kwa mambo ya siasa, nimesikia mtoto ako hapa wa mathematics. Ako wapi huyo mtoto? Huyo mtoto wa mathematics ako wapi? Akuje anione haraka. Where are you, Matuyu? Matuyu aliena? Mimi kama Nuru Okanga napenda education. Na mathematics inamaanisha huyu mtoto anaweza kuwa accountant kwa banki yoyote. Ikuwe Cooperative, ikuwe KCB, ikuwe wapi, anaweza kuwa nani? Accountant. Wale ambao hawajasoma, accountant ni ule mtu wa kuhesabu pesa kwa banki. Huyu mtoto shule zinafunguliwa Januari. Na mimi sijasoma na niko form 3 bado. Mimi napenda mambo ya education. Huyu mtoto kwa sababu ni mtu wa mathematics, mwalimu wake ako wapi? Where are you, teacher? Mwalimu ameenda. Mimi huyu mtoto naenda kumbuyia vitabu za hesabu ya mwaka mzima. Mwaka mzima. Hautanunua kitabu yoyote ya hesabu. Mwaka mzima. Mimi sikupei, sipeani mama yako pesa, kwa sababu mama yako maisha imesonga. Na mimi, hata Mheshimiwa Iwaya amesema nimpee kalamu. Mimi sipeani pesa kwa mama yako. Mimi, hawa watu wananijua, mimi ndio Nuru Okanga. Na mimi ndio Simba hiyo Kholera. Na Simba ya Kenya mzima. Hata Ruto mahali yuko ananiona niko wapi.
Wewe usiogope. Kama huna kitu nyumbani kwetu ni hapa. Mama yako anajua nyumbani. Mama wewe unajua nyumbani mzuri sana. Shosho yako anapita nyumbani akienda Catholic hapo. Mimi nitakupea 3,000 uende ununue vitabu wewe mwenyewe ya mwaka mzima. Na kama haitatosha rudi nyumbani uniambie pesa haijatosha ya vitabu. Na hii pesa usipee mama yako na usipee mjomba yako. Nunua vitabu. Umesikia? Ununue nini? Matuyo angekuwa hapa ningempea hii pesa apeane vitabu. Mimi napenda education. Matuyo yako wapi? Kuja hapa Matuyo. Asante sana. Kuja hapa. Kuja hapa Matuyo. Wewe usinipange. Huyu mtoto nataka asome. Huyu mtoto nikimpea pesa mama yake atafinya yeye atoe pesa, alafu next anataka vitabu. Matuyu ni mfanyabiashara hapa Kulwanda. Hii ni 3,000. Huyu mtoto hii pesa iko kwa vitabu ya mwaka mzima. Mimi najua mambo ya vitabu. Pea huyu mtoto wa vitabu ya mwaka mzima asome. Go and stand here.
Alafu naomba mama akuje pamoja na mtoto ili tukibudget tujue akisha 3,000 imeisha. Sawa?
Sasa wewe ukienda Kulwanda, ona huyo Matuyu akupee vitabu ya mwaka mzima, na ikipungua mimi nitaongeza Matuyu. Enda ukae chini. Na Mr. Iwaya, mimi kama Nuru Okanga unanijua mzuri. Mimi sijapata education mzuri, but kuna akili mara mbili. Kuna akili ya kuzaliwa na akili ya kusoma. Mimi sina ya kusoma, lakini ya kuzaliwa niko nayo mingi sana, na Mungu amenisaidia. Na hata wewe ya masomo kiongoza kwangu haiwezi fika. Mimi nataka niseme hivi, niko na mambo matatu hapa, niko nyumbani na hii wodi ni Kholera wodi. Kuna watu wanapiga Mayoni, kuna watu wanapiga Kholera, kuna watu wanapiga Koyonzo. Na kila time matanga ikiwa lazima mimi nikuje kwa boma. Na mimi ndio nimekuja tu. Sitting MCA hajakuja, standing MCA amekuja. Mimi ndio standing MCA ambaye majaliwa ya Mwenyezi Mungu 2027 nataka nionyeshe hawa wanaume siasa inapigwa namna gani. Kuna watu wa Champions League, Europa, UEFA na vikombe ndogo ndogo. Mimi ni mtu wa Champions League. Na Mr. Iwaya huyu amelala amemaliza yake. Mimi nataka niambie mama wenye nimekuambia, kama nimekukwaza unisamehe, ya kwamba mimi wewe ukitoka hapo ukisonga hapa unaona boma yangu. Ukiona uzito yoyote kuja hapa, mimi nakaa Nairobi, lakini mama yangu anakaa hapa kwa boma. Mimi na mama yangu anatoka hapa Miriri, ndunguyo mutobe kuku wanje no muteso ndo munyala nano bandu bopanga PR bano omunyala omuteso nende omutobe amanyasi kano baralala kosi ni basinga abandu bano bafaula kweli bafaula. Jambo la pili, mimi nataka niombe wanasiasa tupige siasa ya amani. Siasa ya mipini tuachane nayo, kwa sababu hao wananchi na hawa mama ndio wataumia. Hawa mama ndio watakuja kupiga kura, waseme ya kwamba Nuru Okanga, wewe umeuza sera zako na zimekuwa hivi na hivi, ingia kwa assembly. Itaingia kwa assembly. Watakuja waseme Peter Oscar Nabulindo, umefanya kazi ama hujafanya, rudi huko ama rudi wapi? Nyinyi wamama ndio mtaamua. Mimi niko tuna kura moja. Pengine mama yangu tena anaweza kosa kunipigia confuse yeye apigie mwingine, lakini naelewa mama yangu atanipigia. Pengine shetani inaweza kuingilia kwa bibi yangu apige kando. But hiyo mimi sijali, nikiwa na watu wa Kholera niko full. Na mimi ni mwanaume nimefika kwa longi. Mkiniona hapa mimi Mr. Iwaya, ukiniona hapa ona mimi kama kiongozi wa national. Mimi ndio kiongozi ambaye nimesimamia upinzani kwa vijana wote hapa Kenya. Mimi nataka niambie Nicola, nikutume. Enda ambia Raila Amolo Odinga. Najua mtakutana naye hata kama sio sapa ni breakfast kesho. Ambia yeye kijana yako amekutuma ambaye anaitwa Nuru Okanga.
Ashikilie tear gas za Ruto kidogo, wasinipige risasi kama sijamaliza mission ya wananchi wangu. Risasi ikitoka ipige kando. Na mimi najua niko na salimia Raila, mwambie tunapambana. Mahali aliniacha nikipinga serikali bado napinga. Nyinyi muko kwa two term? Muko kwa two term? Muko kwa one term? One term? One term? One term? Nyinyi wamama wa kanisa, 1,000 iko hapo kwa mchungaji wenyu kwa sababu muko hapo ready. Mwisho, nataka niambie nyinyi wananchi, kwa sababu mimi ni mwanasiasa na ninatembea na hao watu. Kwa uongozi wa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta miaka 10 amekopa 7 billion. Zile nyumba mliona Ruto akifungua Mukuru kwa Reuben. Si mliona hizo manyumba? Mliona akifungua hizo nyumba? Hizo ni project ya Uhuru Muigai Kenyatta ambaye alimaliza. Project ya Ruto ndio yameanzisha tu juzi juzi, hata ndio anakoroga foundation, baada haijasonga juu. Wakati wa Uhuru Kenyatta alikopa 7 billion. Ruto amekuwa kwa uongozi miaka ngapi? 3. Amekopa 5 trillion. 5 trillion. 5 trillion. 3 years. Hiyo 5 trillion imesaidia kupeleka watoto wa university kwa mchanga. Imesaidia kupatikana wamama, wasichana wamepatikana pale Kware, wengine hawana matiti, wengine hawana sehemu nyeti, wengine hawana macho. Tunashukuru. Mimi nilienda pale nikaona. Mtu ukiuliza mtu wa Kenya Kwanza anasema ati Ruto anajenga manyumba. Hakuna mahali Ruto anajenga manyumba. Kuna wafanyakazi wa serikali hapa wako. Ruto sana wakata nyinyi pesa. Wakenya ndio wanajenga nyumba, si Ruto. Ni Wakenya wanafanya nini? So 2027, 2020 inafaa nyinyi kama Waluhya msikuwe na ujinga ya kusema ati umbere khono wanje. Mundu nakwa 50 bob natsia khu miaka 10 alia mapesa kibasari bakhukhonyere. Akhukhonyere. Mwana wacha bumaid Nairobi. Unocha Nairobi nola soja nandila bushi wala sa murembe. Ati muno muno. Kwani ifwe Baluhya khwalamira mu busoja? Bamama befu batekhulula bacha khukhola bumaid Karen. Kwani inywe bamama mwalamira khwosirinja bayinda sana? Hata raundi hii 2027 nataka wamama wetu wakuwe na ajira ya kutosha. Na mimi nikisema hivyo ati naingilia serikali. Hata Ruto anajua hafanyi kazi mzuri. Na mimi namwambianga ukweli. Na kama ni mbaya, ni mbaya. Mwanaume alizaliwa siku moja na atakufa siku moja. Hata sisi wote ambayo tuko hapa ni marehemu watarajiwa. Tunangojea siku. Ni venye Mungu atatangaza ni siku gani. So wewe usikuja kunitisha ati utaniua. Kwani wewe ni Mungu? Mimi niko protected na Mungu. Na nyinyi wachungaji mniombee. Mimi sitaki kukula muda mwingi kwa sababu wamehubiri, sikukuwa, mahubiri imekuwa mzuri, si ndio? Mimi kama Nuru Okanga niko nyumbani. But naomba nyinyi wamama wa Kholera Ward. Kholera oye! Kholera oye! Omanyesie mama wanje na Batobe. Arula munga kamuno. Amama, si ndio? Uboro wa mama oyo tsia ndole mwe 200. Wamama babolanga mbu onyala khutira khasiyo khwitakho kwe. Bamama batesha ninja. Shenyala khutsia Butobe khuteshayo ta. Shenyala khukalusyayo mukhasi ta. Lano enywe bene mwijasire mbu muriena. Finally, mimi 2027 nitakuja kwa unyenyekevu nikiwaomba kura ya MCA. Huyu ambaye amesimama na Iwaya ndio bibi kwa boma yetu mkubwa. Maana yeye pia ni mguru. Najua anataka kunikosoa sababu nimechuna serikali. Lakini ukikuja hapa ambia hao watu SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Semeni kwa sauti, SHA inafanya kazi. Akikuja waambie mambo ya SHA. Kama inafanya kazi, nyinyi ndio mko kwa matokeo, si ndio? So mimi kama Nuru Okanga, Mr. Iwaya, mimi sina shida sana, sijasoma, niko form 3. Sisi ndio tulifunga standard 8 last year but one. But mimi nashukuru Mheshimiwa Wajackoyah, Ani yeye ndiye aliregister mtihani, nikasoma wiki 2 na nikapata 277, na mtu amesoma miaka 8 amepata 170. Mwenye amesoma miaka 8 na wiki 2 na amepata 277, huyu amepata 108. Nani mwerevu? Si mimi ndio mwerevu? Sasa nyinyi mkipigia mimi kura, mjue mnapigia mtu ambaye ako constant, mtu mwerevu, mtu ambaye hana uoga, mtu ambaye akienda kwa assembly anasema hii ni mbaya, hii ni mzuri. Na nyinyi wachungaji, 2027 msituchanganye, mtuombee tu, kwa sababu mkiona sadaka mingi mnaanza kupraise wanasiasa. Mungu hakawaita kwa sadaka, Mungu amewaita kuwahubiria mioyo. Nyinyi kazi yenu ni kuhubiria mioyo. Kazi ya siasa wachana naye, wachia Nuru Okanga, wachia wale na wale na wale. Mwenye nimekwasa unisamehe, na siporekebika laumu Mungu ndiye aliniumba. Mimi nilipatikana tu na watu waamini zangu. Sasa mimi sina shida. Mama uri muno Mr. Iwaya nekhukosera umbere manye mukholanga mu government umo mulitsanga khomo, lakini ifwe khulitsanga mu serikali ta. Ifwe khwamenya sa bandu bano bamenya sa batolatolanga shilingi 10 10 10 10 ne balia. Wamama, vijana muko? Nitawapanga nikienda. Mimi nikiingia area, mimi ndio baba area. Thank you very much. God bless you. Nikitoka hapa naenda kwa mchungaji, alafu niende kwa mama pale, alafu ninyoroshe niende. Asante sana.